Hai, mambo, habari tena, karibuni. Leo nimekuja tena na somo jingine ambalo na leo nataka tudili na wale ambao wanakuwa wanahangaika sana kwa ajili ya kupunguza uzito. Leo nimekuwekea juisi nzuri sana, nimekuletea juisi nzuri sana. Fatana nami, ufate maelekezo vizuri, utanishukuru. Inapunguza mwili mzima na utafaidi, ina boost mwili wako, inapandisha kinga ya mwili wako na vile vile inakupa matokeo amazing. Ukifuatilia ndani ya kuanzia siku 14 mpaka 21 kwa mtindo huu ambao nitakufundisha hapo, ebana, utanishukuru kabisa. Haya, asanteni sana na karibuni. Kwa wewe mgeni, kumbuka kusubscribe na kubonyeza kengele. Asanteni, twende kwenye kinywaji chetu. Nitakuwa na baby spinach, ama ukikosa unaweza ukatumia tu spinach ya kawaida. Hii ni nzuri kwa sababu ina uchache wa calories na wingi wa fiber. Vile vile ni nzuri kwa mmeng'enyo wa chakula na inasaidia sana kwenye usafishaji wa damu na kuweka level ya damu yako kwenye mwili. Haya, itakuwa na strawberry. Strawberry mimi nimeweka strawberry tatu tu. Strawberry pia ina wingi wa nutrition, yani ina virutubisho vingi, ina calories chache na vile vile ni nzuri, ni tamu. Kwa hiyo ina fiber, itakusaidia sana kwenye kufanya nini? Kwenye kupungua uzito. Haya, vyote hivi utavichukua, utaweka kwenye blender. Nitatumia apple mbili za kijani. Napenda apple la kijani kwa sababu apple la kijani lina fiber nyingi, lina sukari kidogo na wingi wa maji. Kwa hiyo hii yote vitu vyote hapa ni vinasaidia sana kuweka, yani kufanya unashiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaipa mwili muda wa kusaga uchafu uchafu wote na kuflashi nje uchafu wote ambao unatakiwa kutoka nje. Kwa hiyo hapa apple zako utaweka mbili. Napenda ma apple ya kijani. Vile vile apple inasaidia magonjwa mengi sana. Vile vile inapunguza uzito. Na haya, nanasi pia tunapenda kulitumia kwa sababu lina asilimia kubwa ya nanasi ni maji pia, na vile vile ni nzuri kwa sababu ya kufanya mzunguko wako wa chakula kuwa mzuri, na maisha kwamba inakukinga na constipation, yani chakula, yani mmeng'enyo mchungu. Haya, cha mwisho tutakuwa na almond milk. Tunatumia almond kwa sababu almond ina asilimia 50 ya calories zake zinakuwa chini kuliko maziwa ya kawaida. Kwa hiyo haya hayana mafuta mengi na yana faida nyingi sana kwa sababu kwanza yametokana na matunda. Kwa hiyo hapo tukichanganya humu, kwa hiyo matokeo yetu yatakuwa bomba. Haya, utaenda ku blend, utaimina glasi moja ya milk yako. Inatokana sasa na idadi ya vitu ambavyo, idadi ya matunda ambayo umeweka humo, ila napendelea glasi moja kutokana na matunda ambayo nimekuonyesha hapa. Kwa hiyo uta blend. Haya, baada ya kuwa umesha blend vizuri kabisa, unaitoa, unachukua chia seed. Chia seed naipenda kwa sababu licha tu ya kuwa na virutubisho vingi na uchache wa calories, vile vile iwe inapunguza, yani inaondoa hamu ya chakula. Chia seed kwa sababu itakuwa imejaza tumbo pamoja na mchanganyiko wote huu, ila chia seed naichoipenda kwa sababu inakuwa inakata appetite. Yaani kama wewe unasema kwamba jamani mimi siwezi kufanya diet kwa sababu nakula kula ovyo, lakini kwa kinywaji hichi hapa hautasikia hata hamu ya kula kula ovyo. Kwa hiyo itakupeleka muda mrefu mpaka utakapofanya nini. Haya, baada ya kuwa umemaliza sasa kutengeneza juisi yetu, samahani kama nitakuwa nimekosea kosea kwa sababu niko kazini afu huku. Okay. Sasa una ile hiyo kinywaji chetu unakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Sasa ni muda wako wa kunywa, labda sijui huwa unapendelea kunywa chai saa ngapi? Unakunywa hii hapo juisi yako, na kama itakuwa ni vizuri kabisa, kama uko serious unaweza ukaanza hata na coffee. Na maisha coffee usiweke sukari. Sawa.
Namaanisha usiweke sukari. Yani kama unakunywa kama wewe unapenda kuanza na kahawa asubuhi, unaweza kuanza tu na kahawa ila usiweke sukari. Baada kama ya nusu saa hivi ndio unakunywa kinywaji chako sasa kile pale. Kinywaji chako hichi utakapokunywa utakuwa umeshiba kwa muda mrefu, muda mrefu sana. Unaweza ukajikuta unakuja kusikia njaa labda kwenye masaa 10 huko. Na tayari hiyo saa 10 unajiandaa kwa ajili ya chakula cha jioni. Kwa hiyo na vile vile wewe unayepungua, wewe mwenye uzito ambaye unahitaji msaada wa kupungua, tafadhali angalia unachokula, anza kukata kata mavyakula ovyo ovyo ovyo. Wanga mwingi kata, sio kwamba wanga ni mbaya, ila tunakuta tunapalamia sana kula mawanga, mavyakula ya wanga. Kwa hiyo yanakuja yanashindiliana kwenye mwili, na wakati kila chakula kinatakiwa kiwe level. Kwa hiyo unatakiwa kate kwanza sukari, kwa sababu ndio vitu ambavyo rahisi kuvila kwa haraka. Kata sukari, namaanisha kata soda, majuisi juisi haya ya kusindikwa, hizi juisi za dukani, mavyakula haya kama mangano manini, kata kata kabisa, kata kabisa kabisa. Ukifata vizuri kinywaji hichi hapa, kwa sababu kitakusaidia kukufikisha kwa muda mrefu bila kula. Na ukija kula basi hakikisha unakula vitu ambavyo ni healthy. Sisemi kwamba ule kidogo, hapana, ila at least kula unavyotaka, kula ushibe, ila kula vitu ambavyo ni vya healthy, vya afya. Namaanisha unaweza ukatengeneza matunda, not matunda, unaweza ukatengeneza mboga za majani, unaweza yani kula chakula ambacho unajua kabisa kwamba hichi ni chakula cha afya. Ningependa hata kuanzisha group ili niwafuatilie, mnione tunafika hatua gani na wangapi wamepungua, ila mnanitia uvivu. Naunda group, hakuna anaye chat, mtu tunaangaliana tu, yani siku hizi hata mnanichosha na magrupu. Kwa hiyo naona bora tuishie huku, tukimaliza ndio imetoka. Haya wapenzi jamani, comment hapo chini kwa swali lolote, comment hapo kwa maoni yoyote, comment hapo kama umeshaanza kutumia, comment hapo. Asanteni na wapenda, nasema nawapenda kutoka moyoni. Haya.